Nipo maeneo ya Karume kwa wadau wa mpira. Kaka, habari yako?
Mimi habari yangu nzima, mimi ni mwana Simba Sport Club.
Ehe.
Kwa hiyo naweza nikizungumzia kwanza kwa timu yangu kama ilivyocheza kwa mechi ya jana.
Ehe.
Inawezekana ndio baadaye nikaja nikazungumzia kidogo mechi leo itakayochezwa.
Watu wanalalamika kwamba mna wazee wengi kwenye klabu yenu. Unaionaje?
Unajua mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, ni mchezo ambao unaonekana uchezwe chumbani. Inawezekana wanaozungumza wako sahihi, silikatai. Sisi timu yetu tuna madhaifu makubwa tu ambayo viongozi ili wanashindwa kulitatua kila msimu unapofika kwenye swala la usajili. Kwenye timu yetu sisi kuna madhaifu ambayo yanaonekana hawafanyiwi kazi kila baada ya dirisha la usajili. Kwa mfano, yani kuna wachezaji ambao sisi tunao, kwa mfano tunamzungumzia kapteni wetu yule John Bocco Adebayo, ni mchezaji ambao sisi wana Simba tunamkubali kwa 100%. Lakini kwa hapa alipofikia sasa hivi John Bocco ni mchezaji ambaye trust anatakiwa afanyaje? Apewe muda mchache wa kucheza. Tuwatumia wachezaji ambao kidogo tufanyaje? Tumeona wameingia kwenye dirisha kama dirisha kubwa ile la usajili Moses Phiri. Tumemwona yule mtu alikuwa nje lakini sasa hivi kapona, tunashindwa kufanyaje kuelewa kwa nini hachezi. Tumemleta mchezaji, tumemsajili juzi dirisha dogo. Kuna mchezaji tunamuita John Baleke. Ni mchezaji ambao ni mzuri. Ana uwezo bado wa kupigania timu. Ilikuwa apewe muda wa kupigania klabu, lakini tunaona pia na mwenyewe sasa hivi afanyaje? Apewe nafasi. Matokeo yake kila mechi tunamuona nani? John Bocco. John Bocco kuna nafasi za wazi kabisa, unajua ni kila kama anaweza akatulia, zinakuwa ni magoli, lakini anashindwa kufanyaje? Kuzitumia kufunga magoli. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi timu ninavyoiona, viongozi wa Simba na benchi la ufundi wajikusanye, wajaribu kukaa sehemu moja, waiangalie timu inaelekea wapi, kwa sababu mimi mpaka sinazungumza kwenye ubingwa tushapotea. Ubingwa hatuwezi tena kuutetea ubingwa, kwa sababu timu inavyokicheza ni kitu ambacho mimi sielewi. Kwa mfano kuna mchezaji tunamuingiza Saido na Chama. Chama ndio mchezaji ambao ndani ya Simba tunamtegemea ilikuwa kwa 100%. Tukamletea mtu ambao ni Saido. Lakini sasa tukiangalia Saido na Chama anavyocheza kuna utofauti mkubwa sana. Chama sasa hivi anacheza mbali na goli. Saido ndio yuko karibu na goli. Na utofauti wa Chama na Saido, Saido ni mchezaji ambao anayesikilia muda 70% ni mtu ambaye anataka kufunga, tofauti na kutengeneza nafasi.
Kwa hiyo kocha afanye nini?
Kocha anachotakiwa kukifanya pale, yani ule Chama lazima arudi kwenye namba 10. Alafu ule Saido lazima aende akacheza namba 7 au namba 11. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi ndio kufanyaje? Ninachotaka viongozi kama kuna uwezekano wampelekee kocha ushauri ili swala walifanyie kazi. Chama anacheza mbali na goli. Ni mtu ambaye Chama anapokuwa kwenye adui la wapinzani ana jicho la kuangalia pasi nipeleke wapi na timu ikapata nini? Ikapata matokeo tofauti na Saido. Saido anafikiria mdoto kufanyaje? Kufunga. Na hata mechi ya jana mimi nilikuwa naangalia. Kuna makosa Saido alikuwa anafanya. Kuna mipira ilikuwa sio ya kupiga goli, lakini Saido anafanyaje? Anaamua kuipiga.
Na pale naona kulikuwa na gap nyingi, pengine wanapewa nafasi lakini wanaiachia wazi. Kwa nini? Ni uchovu ama ni nini?
Ingekuwa ni uchovu, mimi nakata, sio uchovu. Kwa sababu ingekuwa ni uchovu, mimi naamini jana ile mechi ya Azam angetufunga. Sisi tulikuwa tuko vizuri kile idara, isipokuwa ilikuwa madhaifu yako pale mbele. Kama ninavyokuzungumzia kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa wanaamua wanataka kufunga sehemu ya kutoa nafasi ya kufunga mwenzake, yeye anafanyaje? Anaamua kupiga mipira golini, matokeo golikipa anafanyaje? Anaicheza. Kwa hiyo kifupi, viongozi wakae chini waiangalie timu kwa msimu huu. Mimi nakili kama mimi nishapotea kwenye mbio za ubingwa, yaani mimi nishajitoa.
Kwa na uchungu.
Yaani mimi sina la kuzungumza lingine. Mimi nimeumia sana kwa mbio za ubingwa, mimi nishajitoa. Na swala hili kwa ushauri mwingine kwa msimu unaokuja, yaani dirisha la usajili linapofunguliwa, viongozi wa Simba lazima wakae chini waangalie timu ina madhaifu makubwa sana. Tuna pengo ambalo la Shabalala, tuna pengo la Shomari Kapombe. Hawa wachezaji ni wachezaji ambao wanatamani muda, kuna muda unamuona kabisa mchezaji anataka atoke, lakini anaingizwa nani? Leo tunaangalia wenzetu upande wa pili, unaona kabisa kila mechi inayokuja kocha anakuja na kitu kingine, kwa sababu ana wachezaji ambao kwenye namba wanakaribiana, lakini sisi Simba tuna madhaifu hayo. Kwa hiyo viongozi, ile swala naomba walifanyie kazi kwa msimu unaokuja.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Siajabu Deo Bernard.
Unaitwa?
Siajabu Deo.
Wewe una ushauri gani?
Mimi ushauri wangu kwa Simba, Simba wachezaji wamechoka, inahitaji afanye usajili. Chama ni miaka mingi anachezea Simba. Ukiangalia Fili sio mtu wa kuweza kumtegemea, ukiangalia na umri alionao. Kwa hiyo Simba ajitahidi atafute striker na mawinga ambao ni wazoefu kwenye Michuano ya klabu bingwa Afrika. Tofauti na Yanga, klabu ya Yanga ina wachezaji japokuwa viwango level zao bado. Kwa hiyo Simba inahitaji tafuta wachezaji wazuri ambao anaweza kuwapa matokeo. Simba ni nzuri, ukienda nyuma ukiangalia kiungo sana, lakini huku mbele hakuna mawasiliano yoyote. Ndio maana timu inapocheza inacheza mpira pembeni, mtu wa kumaliza ile mpira katikati hayupo. Kwa hiyo inaonekana ni pengo kubwa. Kwa hiyo mimi nawashauri Simba wajitahidi. Simba ni klabu kubwa na inashiriki kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kama ni kutoa hela, wasajili wachezaji wakubwa wakubwa ambao wenye uwezo mkubwa, kwa sababu hii michuano tunakutana na watu wenye viwango vya juu.
Si ndio wamemleta huyo Saido?
Saido ni mzuri, lakini angalia na umri alionao, kazi na umri, akili nataka, lakini nguvu hamna. Kwa hiyo nguvu na akili vinahitajika. Kwa hiyo klabu ya Simba ifanye usajili, wajipange mwakani unaokuja. Kwa msimu huu waangalia amekosea wapi, watengeneze wapi. Kwa msimu huu yani sina matumaini kule tunapoelekea. Tunapoelekea tunakosa ubingwa hapa na ubingwa klabu bingwa Afrika hatufiki mbali. Kwa hiyo tujipange tu, tumeshakubali kwa level kwa basi kufikia sio kweli yani.
Mimi naitwa Ali Sultani, ila kwa umaarufu hapa Karume naitwa Mzalamo.
Mzaramo, wewe shabiki wa timu ipi?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Aha.
Ila tu sina mengi zaidi cha kutaka kuwapa
Leo ndio zamu yenu.
sawa.
Ehe. Una yapi?
Mimi na uhakika leo 100% kwamba tunashinda.
Eh?
Leo nina uhakika 100% kwamba Yanga tunashinda, tunachukua pointi 3.
Mkishindwa
Hiyo itakuwa yani itakuwa kitu, yani kitu hakitowezekana.
unaweka nini mezani kwa ajili?
Cha kuweka sina hela, nina uhakika 100% kwa sababu timu yangu naiamini.
Kwa hiyo nawaambia nini mashabiki wenzio?
Mashabiki wenzangu naomba kwamba tushikane na tushikamane ili mradi timu yetu ifanye vizuri zaidi.
Namwona shabiki mwingine wa mnyama hapa, unaitwa nani?
Naitwa Filbert Fernandi almaarufu Simba Sports. Ni mshabiki sio mwanachama.
Ni mshabiki.
Yeah.
Tofauti ya shabiki na mwanachama ni ipi?
Tofauti wa mshabiki na mwanachama, maanake mwanachama ni mtu ambaye amekamilika, ndio hivyo, ametimia kwa vigezo vyote. Kwa maana yule anaweza kaenda hata kwenye klabu kule kwa viongozi wakubwa akatoa hoja na ikasikilizwa. Sisi washabiki, sisi kazi yetu ni kuzomea timu inapofanya vibaya na timu inapofanya vizuri kufanyaje? Kushangilia na kusupport.
Naona watu kama wanataka kuihama Simba baada ya kufungwa sana.
Simba kuyama, huyo anayesema kuyama Simba kwanza ni mtu ambaye hajielewi. Kwa sababu Simba anawadai nini unachowadai? Misimu mingapi tunashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika? Misimu mingapi tumefika robo? Misimu mingapi tumefika nusu? Umeona? Kwa hiyo ukisikia mshabiki anakuambia mimi na Simba ni mtu ambaye hajielewi bwana. Hata gari nafanya, hata gari natembea nafika kilomita fulani inafanyaje? Inachoka, inasimama, inapoza engine. Sawa? Kwa hiyo Simba wachezaji wetu wamefanya kazi muda mrefu, wanahitaji kupumzika na uongozi utulie, usiingie kwenye miemko ya washabiki kwamba washabiki kwa sababu watulie, wajue tatizo liko wapi. Sawa? Waweze kusolve tatizo. Simba ni timu nzuri tu. Sawa. Tusiingie kwenye miemko ya wenzetu hawa. Hao wenzetu tayari washatengeneza njia ya kubeba ubingwa. Na ubingwa anabeba kweli Yanga.
We.
Sawa.
Na leo mahasimu wenu wanacheza, unawaambia nini?
Hao wanacheza na kushinda wanashinda, mimi najua. Wala hawana mpinzani.
Eh? Wanashinda.
Hawana mpinzani hapa, wanachukua tu. Kwa sababu michongo yote ishaandaliwa, wanashinda tu. Umeona? Kwa ndugu mwandishi, ninachokuambia ni hivi kwamba mimi kwa upande wangu mimi kama mshabiki wa Simba sina pressure na timu yangu. Na mimi timu yangu ni nzuri, sawa. Changamoto zipo. Sawa. Kutofanya vizuri hizi mechi tatu, na mimi mechi zote zinazokuja kocha achange karata vizuri, tutafanya vizuri. Kikubwa tuondoe miemko, tutulize akili, tujue tumekosea wapi, tusawazishe.
Pa kurekebisha.
Kwa kurekebisha uangalie mfano kama namba 6 yetu ile pale.
Lakini pia watu wanasema Simba ina wachezaji wazee. Wewe unalionaje hili?
Ng'ombe azeki maini. Sawa? Ng'ombe azeki maini. Huyo Nyango namuona leo kafanya vibaya, kesho naweza kabisa aka perform vizuri tu. Tena kwenye mechi kubwa ambayo unatarajia. Kwa ndivyo hivyo. Hata kufungwa na Raja hapa nyumbani. Tuongee ukweli, Raja ni timu kubwa na wale wametuzidi mbali kimpira. Sawa? Na wale wana wachezaji wenye brandi kubwa tofauti na sisi Simba. Umenipata? Raja wametuzidi kiwango cha mbali kabisa. Yaani ile ni dunia nyingine. Sawa? Kwa hiyo wale Kubali kwamba tumezidiwa. Sawa. Na wale sio level yetu. Na wengine ambao na hizi mechi zilizobaki wakija hapa, watakiwa cha moto. Mimi naamini kwa kweli Simba yangu ni nzuri, mimi sipati shida, sina hata pressure. Sawa. Mashabiki watulize pressure, wasio na miemko kwamba oh Simba imefanya hivyo. Sio watu wanatafuta si migogoro sasa hivi. Tuanze kuvutana kutafuta mchawi kwa wapi? Wachawi ni wewe wenyewe hawa hawa. Lakini hao wenyewe mimi naambia hivi, sawa, wao wamefanya vizuri kumfunga Mazembe kwa sababu hakuna aliye kumfunga Mazembe hapa nyumbani. Hilo wamefanya vizuri wananchi. Sawa. Lakini kuja kwenye kutingiza sisi kwenye miemko, hicho kitu wasahau. Sisi ni Simba bado tunajitambua vizuri, kiakili tuko vizuri, sehemu zote tuko vizuri, hata kimbinu. Japo tumezidiwa kimbinu, tumenyang'anya pointi zetu taifa, lakini sio mbaya. Kwa hiyo tuko vizuri na mimi.
Watu wanalalamika mama huku. Ndio kuna malalamiko. Wanalalamika huku.